Kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, wenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, kimbilio letu ni wewe Bwana, ni wewe, msaada wetu ni wewe, wewe watuponya, watuinue, watuokoa, e Bwana, wakupewa sifa zote ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, wenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, inua sauti, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na heshima ni wewe, ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe, kimbilio letu ni wewe. Tukuitapo waitika, Mungu wetu, Ni wewe. Tukuombapo Mungu wetu wasikia, e Bwana mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Mungu wetu, tunakukaribisha mahali hapa wakati huu ambapo tunakwenda kusikiliza neno lako, wakati huu ambapo tunakwenda kusikia nini ambacho unasema nasi Bwana. Tunakualika mahali hapa, jemadari wa vita, sisi tupungue, bali wewe ukaongezeke Mungu wetu. Sisi tupungue, bali wewe ukaongezeke Mungu wetu. Oh, maisha yetu yapungue, oh, majina yetu yapungue, lakini wewe uongezeke Bwana, lakini wewe uongezeke Bwana, lakini wewe uongezeke Bwana. Oh, sisi tupungue mbele yako, lakini wewe uongezeke Bwana. Oh, tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi Bwana, uwe pamoja nasi wakati huu, uwe pamoja nasi wakati huu Bwana, uwe pamoja nasi wakati huu Bwana, ambapo tunakwenda kusikiliza neno lako Mungu wetu na Bwana wetu. Tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi Mungu wetu, usituache wewe wakati huu Mungu, ukaseme nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia kwa damu ya Yesu. Tawala ibada yetu ya siku ya leo, tawala ibada yetu ya siku ya leo, tawala ibada yetu ya siku ya leo. Korobo saka, korobo saka, karaba shanda rapa, korobo saka, korobo shanda rabakora, karaba shanda rabakora, korobo saka tayamana. Tawala Bwana ibada yetu ya leo, tawala e Bwana Mungu wa majeshi, tunakualika mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tawala e Bwana, tawala e Bwana, tawala ibada yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tawala e Bwana kwa robo shaka karaba shanda rabakora robo shaka karaba shaka taya manda rabakora. Tunasimama kinyume na kila mamlaka za giza, tunasimama kinyume na kila mamlaka za kipepo kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza kwa damu ya Yesu, achia saa hii kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka mahali hapa kwa damu ya Yesu. Mungu uwe pamoja nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwepo wako e Bwana uwe pamoja nasi, uwepo wako e Bwana uwe pamoja nasi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Bwana uwe mahali hapa, uwe mahali hapa, uwe mahali hapa, uwe mahali hapa. Uwepo wako Yesu uwe mahali hapa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uwepo wako Mungu wetu uwe mahali hapa, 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 kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni Mungu uliye hai na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Mungu wetu kwa ajili ya wakati huu tena uliotupa. Ninajua ni neema yako tu Mungu wetu, ninajua ni neema yako, wala hatukustahili kwa lolote, wala hatukustahili kwa jambo lolote Mungu wetu, wala hatukustahili kwa jambo lolote Jehova. Ninajua ni wema wako tu Mungu wetu, ninajua ni neema yako, ni huruma zako tu Bwana, wala hatukustahili kwa jambo lolote. Ninajua ni neema yako Mungu wetu. Tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi wakati wa jioni, tunapojimimina mbele zako, tunapojimimina mbele yako na kutafuta uso wako Mungu, tunaomba ukaonekane kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu. Mungu, tunaomba ukaonekane siku ya leo kwenye maisha yetu, ukajidhihirishe kwa wanao, ukajidhihirishe Bwana. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania, tunaombea wote ambao wanatufuatilia, tunaombea wote ambao wako pamoja nasi Mungu, tunaombea neema yako ikawe juu yao na nguvu zako Yehova zikatembee nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, tunakualika mahali hapa ukawe pamoja nasi wakati ambapo tunasikiliza neno lako, likajenge maisha yetu, likajenge fahamu zetu, likajenge misuli ya imani, likarejeshe nguvu ya maombi, likarejeshe upako na nguvu zako Mungu zikatembee nasi kwa damu ya Yesu. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wetu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Amina. Bwana asifiwe. Basi leo ikiwa ni siku yetu katika maombi yetu ya mfungo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya kufika siku yetu, na siku ya leo tutakuwa na maombi maalum kabisa yanayohusiana au yenye kichwa cha somo au ajenda inayosema Jesus. Jesus, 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 Jesus. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakuwa na maombi yenye ajenda ifuatayo: kuondoa kila roho ya zuio iliyokaa mbele yako kukukwamisha Katika maisha yako au kukwamisha hatima ulio nayo, kuondoa kila roho ya zuio kutoka kuzimu iliyokaa mbele yako ili kukuzuia usifike kwenye hatima yako, kuondoa roho iliyokaa mbele yako ya giza inayokwamisha maisha yako yasiendelee mbele. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 24, 23 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo, akuondolee na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo, akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba kazi ya Mungu mojawapo ni kuwatembelea watu katika vituo vyao ili kuondolea adui aliyekaa mbele yao. Kwa hiyo tambua katika safari yako ya kuelekea hatima ulio nayo, wapo maadui ambao wanakaa mbele yako, ambao kazi yao ni kukuzuia usije ukafika. Lakini Mungu siku ya leo tutakapokwenda kumwomba, tukamwambia Bwana akatuzungukie kwenye vituo vyetu, akaondoa maadui mbele yetu, akaondoa maadui mbele zetu katika jina la Yesu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele hata ya masomo yako unakuta kwenye kituo cha kufanyia mtihani yupo adui amekaa, lakini Mungu anasema anawatembelea watu kwenye vituo vyao ili kuondolea adui aliyokaa mbele yao. Akasema ya kwamba asije akaona kitu kwako kisichofaa akageuka na kukuacha. Kwa hiyo Mungu anapomtembelea mtu anataka kukuta uko sawa, anataka kukuta uko msafi, anataka kukuta umejitakasa, akukuta uko sawa, asikukuta una dhambi, asione doa lolote ndani yako, asije akageuka na kukuacha. Kwa hiyo ili Mungu akuondolea adui aliyoko mbele yako, lazima ujitakase, lazima uishi maisha ya toba, lazima uishi maisha ya rehema, lazima uishi maisha ya unyenyekevu, lazima uishi maisha ya utakatifu. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba anawazungukia kwenye kituo ili kuondolea adui waliokaa mbele yako, lakini anasema kwamba atakapokuja asije akaona kitu kwako kisichofaa akageuka na kukuacha. Kwa hiyo Mungu anaweza kuja kwako, lakini kwa sababu ya maisha yako maovu anaweza kukuacha uendelee kuteswa na adui. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na mstari wetu wa pili ambao tutaenda kusimamia kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 17 hadi ule wa 19, anasema, kumbuka alivyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, njiani, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Bwana. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwenye maisha yetu wale wote ambao ni wanyonge, adui anawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote ambao wanabaki nyuma wanapigwa na adui. Mmeanzisha kikundi cha maombi, wale wote wanao delay watapigwa na adui. Kanisani una delay, Utapigwa na adui. Kwenye maombi utaki, utapigwa na adui. Biblia inasema kwamba wale wote walioko nyuma walipigwa na adui na wale wote waliochoka. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha kwamba unakuwa mstari wa mbele katika kuomba, unakuwa mstari wa mbele kutafuta uso wa Bwana. Na siku ya leo tukafuta kumbukumbu za maadui zetu, wala hatutasahau katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu wakati huu, tutaenda kumwambia Mungu aliye hai akatuondolee kila kikwazo kilichowekwa mbele yetu ili kuzuia hatima tuliyo nayo, na kila ambaye anatuvizia kwa nyuma ili kuharibu kikundi cha maombi, ili kuharibu huduma, ili kuharibu chochote. Malaika wa Bwana akasimame nyuma yetu na mbele yetu wingu la moto likatangulie, na nyuma yetu nguzo ya moto ikasimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumelisikia neno lako. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya maelekezo haya. Ninakutukuza wewe peke yako. Ni Mungu uliye hai, ni Mungu uliye hai, ni Mungu uliye hai, ni Mungu uliye hai. Mungu, katika jina la Yesu, umesema yuwatembea katika kituo ili kututembelea na kutuondolea adui aliyekaa mbele yetu, na kutuondolea adui aliyekaa mbele yetu. Tazama ye Bwana, kwenye masomo yetu yapo maadui yaliyosimama, kwenye afya zetu yapo magonjwa ambayo ni maadui wamesimama mbele yetu, katika uchumi wamesimama Bwana, kila eneo, kwenye huduma, kwenye maisha yetu wanaleta vita, wanaleta vita. Kwa damu ya Yesu ninaachilia moto, ninaachilia mishale ya moto, ninaachilia mishale ya moto, kila nguvu za giza zilizokaa mbele yetu. Mungu wa majeshi, pita sasa, pita sasa, ondoa, ondoa hizo adui, ondoa adui aliyekaa mbele ya familia zetu, aliyekaa mbele ya hatima yetu, aliyekaa mbele ya huduma, aliyekaa mbele ya kanisa, aliyekaa mbele ya watu wako. Mungu, tunaondoa adui kwa damu ya Yesu. Tunavunja kila roho kutoka kuzimu iliyotumwa kutukwamisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunazuia, kwa damu ya Yesu tunazuia, tunaiondoa kwa damu ya Yesu kila roho ya shetani iliyosimama mbele yetu kutuzuia tusisonge mbele, kutuzuia tusiombe, kutuzuia tusisome neno, kutuzuia tusitafakari, kutuzuia tusipende ibada. Kwa jina la Yesu tunakata hizo roho, tunazivunja kwa damu ya mwanakondoo, tunavunja kwa damu ya mwanakondoo kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho za Amaleki tunavunja sasa. Ni kweli mlitutesa, ni kweli mlitukwamisha, ni kweli mlitusubirisha, lakini sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu ondoa, Mungu ondoa, malaika wa Bwana pita kwa damu ya Yesu, ondoa kila vita, ondoa kila waliosimama, maadui ambao wamesimama mbele yetu waondolewe sasa kwa jina la Yesu. Tunafuta kumbukumbu lao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango, tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu, tunaachilia malango, damu ya Yesu kwenye njia. Maadui waliosimama njiani tunawaangusha kwa damu ya Yesu. Tunaangusha maadui ambao wamesimama njiani, roho za ukahaba, roho za umalaya zilizosimama njiani, roho za mauti, kwa jina la Yesu tunazikataa, tunaziondoa kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana pita kwenye njia zetu zote, pita malaika wa Bwana, pita malaika wa Bwana, ondoa maadui waliosimama mbele ya njia zetu, waliokaa njiani kutusubiria ili kutukwamisha. Mungu ondoa kwa damu ya Yesu kila vizingiti, kila kuta zilizowekwa mbele yetu kwa damu ya Yesu, kila Yeriko iliyojengwa mbele yetu tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu kila mitego yote iliyowekwa mbele yetu kwa damu ya mwana kondoo tunaivunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasambaratisha kila adui aliyesimama mbele yetu kwa damu ya Yesu, mbele ya njia ya huduma yetu, mbele ya masomo, mbele ya afya zetu, kwa damu ya Yesu Karabashaka, orabashandarabakora, oroboshandarabakora, oposakatakarabasaka. Mungu, kwa damu ya Yesu tunatuma makombora ya moto mbele ya njia zetu Bwana. Kila adui ambaye amesimama mbele yetu apigwe na kuachia, apigwe na kuachia, apigwe na kuachia, apigwe na kuachia. Kila adui ambaye amesimama mbele ya hatima yetu apigwe sasa, aachie sasa, aachie sasa, aachie sasa, aachie sasa. Tunapiga sasa kwa damu ya Yesu, tunapiga sasa kwa damu ya Yesu, tunapiga maadui waliosimama mbele yetu, waliotega mishale, waliochimba mashimo, waliotega mitego, tunapiga sasa kwa damu ya Yesu, tunapiga sasa kila majenti wa kuzimu, tunawashambulia, wapigwe kwa damu ya Yesu, wapigwe kwa damu ya Yesu, wapigwe kwa damu ya Yesu. Kila kikwazo ambacho kimekaa mbele yetu kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Koroboshandarabako, karabashandarabakora, karabashakatayamanda, korobosakatarabashaka. Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati kwa damu ya Yesu. Wanapigwa kwa damu ya Yesu. Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati. Karabashakatarabasaka. Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati, Mungu anaingilia kati kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanapigwa wote ambao wamesimama mbele yetu, na hiyo mishale ambayo wanaituma mbele yetu, wanapigwa wote kwa damu ya Yesu. Wanapigwa wanaachia, wanapigwa wanaachia, wanapigwa wanaachia, wanapigwa wanaachia, wanapigwa wanaachia, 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 wanatoweka, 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 wanatoweka. Hayo magonjwa yanatoweka, hiyo roho ya mauti inatoweka, hiyo roho ya kifo inatoweka. Karabashandarabakora, hayo maneno yanafutwa kwa damu ya Yesu. Nguvu za Bwana zinakaa mbele yako, upako wa Bwana unasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila adui ambaye anatuzinga kwa mbele, ametuzinga pande zote, malaika wa Bwana watawanye kwa nguvu za msalaba, kwa nguvu ya msalaba tunawatawanya wote, tunawatawanya maadui pande zote kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawatawanya, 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 tunawatawanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawatawanya kwa damu ya Yesu, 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 tunawatawanya, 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 tunawatawanya kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Toka njiani, toka shetani, toka mapepo, toka njiani, achia, achia malango. Tunatuma moto kwenye malango, tunatuma damu ya Yesu kwenye malango, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango. Ewe adui uliyekaa malangoni, uliyekaa malangoni, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Ewe adui uliyekaa malangoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka malangoni kwa jina la Yesu. Asante Mungu lia rabashaka, ninakupenda Yesu, ninakupenda Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Arabashaka tarabashaka orobosakata yamanda rapakoroboseke rikorobosaka riposakatakarabashanda Karabashaka, maadui wote waliokaa kwenye malango, waliokaa malangoni, waliokaa malangoni, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanaachia kwa damu ya Yesu, wanaachia kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya hukumu na miungu na miungu na miungu ya ukoo na miungu ya ukoo na miungu ya taifa na miungu ya mkoa na miungu ya chuo iliyosimama malangoni, iliyosimama malangoni. Damu ya Yesu inafanya vita, inafanya vita. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ewe miungu, ewe miungu, naachilia damu ya Yesu juu yako, naachilia damu ya Yesu inafanya vita. Damu ya Yesu ifanye vita kwenye malango, njiani. Damu ya Yesu, naachilia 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 damu ya Yesu. Sante Mungu liya, sante Mungu liya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana Bwana unastahili. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba usimame nasi kwa damu ya Yesu. Sante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Sante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Sante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Sante Bwana.